Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku yetu ya kumshukuru Mungu, ni siku ya Ijumaa, tunaenda mbele za Bwana kwa kumshukuru Mungu, na Bwana ameitenga hii siku kwetu kwamba tumshukuru kwa yale mambo makubwa ambayo Bwana ameyatenda. Na nataka nikutie moyo na kukupa tu maelekezo ya namna unavyotakiwa uienende siku ya Ijumaa. Ninajua una mambo mengi ya kuomba, yamkini upo kwenye mfululizo wa maombi yako ya binafsi. Lakini kwa sababu hii siku imekaa kiagano sana kwamba Mungu atatubariki, atatuinua, atatuongeza kupitia shukrani. Kwa hiyo chochote tunachokiomba usisahau kuenda kwa moyo wa shukrani siku ya Ijumaa. Kwa leo ni siku yetu ya kumshukuru Mungu. Halafu ndani ya shukrani kuna ongezeko. Ndani ya shukrani unatengeneza Jumatatu yako. Tunapoanza wiki inayoanza, hata kama tunajiweka wakfu ile siku ya Jumatatu, tunakuwa tayari tumeitengeneza siku yetu au wiki yetu ya mwanzo wa wiki Jumatatu kupitia shukrani zetu za siku ya Ijumaa. Haya mambo yapo kimuunganiko sana, na nataka nisome tu uelewe jinsi ambavyo shukrani inatengeneza mambo ya mbeleni. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 23. Anasema hivi, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezae mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Mungu anataka twende mbele za uso wake kwa shukrani na kwa dhabihu za kushukuru. Anasema yeye anayekuja mbele zangu na sadaka za kushukuru na dhabihu za kushukuru, yeye ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo ni lazima twende mbele za uso wa Bwana na moyo wa kushukuru na dhabihu za kushukuru ili tuweze kumtukuza. Anasema yeye anitoleaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Alafu anasema naye anautengeneza, ama maandiko yamesema autengenezae mwenendo wake. Kwa hiyo mwenendo wako, hatua yako ya leo na ya kesho inatengenezwa na moyo wa shukrani na sadaka na dhabihu za kushukuru. Kwa hiyo maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba baada ya kuutengeneza mwenendo wako kwa sadaka na maombi ya kushukuru, anasema nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Bwana anadhihirisha katika neno lake kwamba atakuonyesha wokovu wake mahali utakapokutwa na shida, mahali unapohitaji, mahali unapomhitaji Mungu atauonyesha wokovu wake kwa ajili ya mtu mmoja ambaye neno la Kristo limepata nafasi na siri imefunuliwa ndani ya moyo wake juu ya habari ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Mungu aliposema nami kwa habari ya siku ya Ijumaa, kwani siku ya kumshukuru yeye, ghafla tu atmosphere ilibadilika. Ni kama vile kuna kitu kiliingia, ni kama agano lilifanyika, kama vile ambavyo unaona maandiko yanasema kwa upinde wa mvua ndilo ishara ya agano. Kulikuwa kuna ishara ya agano ilitokea kwamba watoto wako wanaingia kwenye ibada ya kukushukuru wewe, basi ukawaongezee mwendo na ukawathibitishie mwenendo wao. Na watoto wako wanapoingia kwenye maombi ya kushukuru, basi nyosha mkono wako halafu waonyeshe wokovu wako. Kwa hiyo unajua kabisa unapitia changamoto fulani, Bwana anaenda kuonyesha wokovu wake kupitia wewe kwenda na moyo wa shukrani siku ya Ijumaa na kumshukuru Mungu. Hamna kitu kikubwa kama kushukuru. Kuna siri imejificha, na ndio maana hata leo saa 11 cha kwanza Mungu anasema hebu ingia kwenye maombi ya kushukuru. Ni yeye amewaruhusu watoto wake wamtolee, ni yeye aliyeruhusu fito zinunuliwe mlima wa maombi, lakini anasema ingia kwa kushukuru. Tunaingia na tumeshukuru, na ninakuhakikishia kuna jambo Mungu anaenda kulifanya ndani ya maisha yako. Kuna vitu Mungu anaenda kuvifungua ndani ya maisha yako. Kuna hali Mungu anaenda kukutoa kwenye maisha yako, na kuna hali Mungu anaenda kukuingiza kwenye nafasi nyingine, kwenye anointing nyingine. Kuna mahali Mungu anaenda kukushibisha kwa unono wa asali, anaenda kukushibisha kwa maziwa. Kuna mahali Mungu anaenda kukuinua. Kaa kwenye neno, kaa kwenye neema, kaa kwenye utaratibu. Kama Bwana ameruhusu siku ya leo iwe ni siku ya shukrani, simama kithabiti. Maandiko yanaeleza kabisa kwenye ule mstari wa 14 sura ya 50, Zaburi hiyo sura ya 50, anasema hivi: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, Nitakuokoa na wewe utamtukuza. Mungu anasema tuende mbele zake kwa dhabihu za kushukuru. Halafu anasema hivi, mtimize aliye juu, mtimizie aliye juu nadhiri yake. Halafu anasema hivi, ukaniite siku ya mateso. Kuna nyakati ambazo ni za mateso, na kuhakikishia sadaka yako ya kushukuru itaachilia wokovu wako. Maana amesema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Sherehe ya mbinguni ni pale mtu anapookoka. Sherehe ya mbinguni ni pale mtu anapoenda kwa toba. Sherehe ya mbinguni ni mtu anapoenda kwa moyo wa kushukuru. Kunakuwa kuna namna ambayo mbingu inachukulia mambo haya na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini tunaona maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Sio mapenzi yetu, ni mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kwa shukrani kwa dakika chache, alafu siku nzima hii iwe imebeba moyo wa shukrani kwako. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neema uliotupa asubuhi ya leo na siku ya Ijumaa kuweza kusimama na kusema Mungu asante. Umeyatenda mambo makubwa sana e Bwana, umefanya mambo makubwa ndani ya maisha yetu, nasi tunakuja mbele zako kwa shukrani, maana tunajua vile ambavyo Bwana umeyatenda yote, tunajua vile ambavyo Bwana umetuimarisha, umetupigania, umetushindia. Wakati wengine wanaumwa, wako kwenye vyombo vya kupumulia, wengine wanapitia mateso, wengine wameshutumiwa, wengine wamepelekwa jela, wengine wamefanywa yote, lakini Mungu umetupa neema. Roho Mtakatifu, tunaomba kwa ajili yao, Mungu kawape neema. Lakini tunakuja mbele ya uso wako tukiwa na moyo wa shukrani kwa vile ambavyo Mungu umeachilia neema kuu, umeachilia rehema kuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunabeba sadaka zetu za shukrani, tunaomba Mungu kazitakabali, ukazipokee, ukaziridhie, zitengeneze mwenendo wetu katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba uponyaji kwa ajili ya wale watu walio katika ICU. Roho Bwana, ninatamka uponyaji kwao katika jina la Yesu. Ninawang'oa kwenye vyombo vyao vya kupumulia. Roho Mtakatifu, ninawang'oa. Mungu liye hai, Mungu liye hai, Mungu liye hai, ninang'oa kwa jina la Yesu hali ya mateso ya watu wako waliopo ICU wakati huu. Ninaamuru sasa neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Ninaamuru neema ya kuinuliwa kwao katika jina la Yesu. Ninang'oa mawazo ya mauti, ninang'oa na mauti yenyewe, ninawaamsha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaamsha watu wako katika jina la Yesu. Ninawang'oa kwenye vyumba vyao vya walivyolazwa, ninang'oa kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha magonjwa ndani yao, ninaharibu vifungo vya magonjwa, ninaving'oa kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninawainua tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa uponyaji wako. Kuna mtu ghafla hali ya kupumua kwake inabadilika, anaanza kupumua vizuri. Kuna mtu ghafla anaanza kusikia kama baridi limeingia ndani ya mwili wake, uponyaji umeingia. Kuna mtu ghafla anaona tumaini jipya, alikuwa na mawazo ya kufa na mauti, mauti imemwondoka. Roho Bwana, asante kwa maana yule uliyemkusudia amepokea, sawa sawa na vile ambavyo umenipa maelekezo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukatoa sadaka yako kwenye namba zetu zile zile ambazo nimezitaja. Unaweza ukatoa kwenye ile lipa namba, ama unaweza ukatoa kwenye namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki unapoitoa sadaka yako, uje inbox niambie hii ni kwa ajili ya shukrani. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.